Niite nami nitakuitikia.
Nitashinda, kwani yupo Yesu anishindiaye milele.
Bwana Yesu asifiwe. Niite nami nitakuitikia ni ahadi ambayo Bwana anaitoa katika neno lake. Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, tumechagua kumwita. Karibu katika tafakari yetu siku ya leo. Msikilizaji, maombi ya watu wengi, licha ya kwamba kila Jumatano ama labda kila siku tunaomba, lakini wakati mwingine hatupokei majibu ya maombi yetu kwa sababu ya kushindwa kuwasamehe wale waliotukosea. Ni kweli kwamba baadhi yetu tumefanyiwa makosa, tena makosa makubwa, na kinachoumiza zaidi, mara nyingi wanaotukosea na kutuumiza sio watu wa mbali. Wanaotukosea na kutuumiza ni watu ambao tulitarajia wangekuwa ndio msaada, ni watu ambao tulitarajia ya kwamba tunapolia machozi wangetufuta machozi yetu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba mara nyingi watu ambao tuliwategemea, watu ambao tuliwapa imani, tukawakabidhi furaha yetu, hao ndio ambao wamekuwa wakitukosea, tena baadhi ya makosa ni makubwa. Swali ni kwamba nawezaje kumsamehe mtu aliyenikosea na kunisababishia maumivu makubwa? Tena mtu aliyenikosea ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye sikutarajia angeweza kunitendea vile ambavyo amenitendea. Msikilizaji, Mkristo anapaswa kusamehe bila hata kuombwa msamaha. Na katika watu wawili, aliyefanya makosa na aliyekosewa, mnufaika wa kwanza wa msamaha ni anayeutoa na sio anayeupokea. Aliyekufanyia makosa huenda hata amesahau ya kwamba alikukosea, hana mzigo moyoni mwake, lakini wewe una mzigo moyoni mwako. Popote unapoenda, unaenda ukiwa na mzigo moyoni, unabeba machungu, unabeba maumivu. Imekupasa kusamehe ili uweze kuwa mtu huru. Lakini sababu kubwa na ya msingi ya wewe kusamehe waliokukosea ni kwamba unawasamehe ili nawe Mungu akusamehe dhambi na makosa uliyomkosea. Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 11 fungu la 25 na 26 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Kumbe ili sala zetu zipokelewe, ili sala zetu zilete mantiki mbele ya kiti cha enzi, imetupasa kila tusimamapo na kusali kuwa tumewasamehe wale wote waliotukosea. Leo ni Jumatano ya maombi, tunapeleka haja zetu kwa Bwana. Je, umewasamehe waliokukosea? Biblia inasema ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Msikilizaji, kumbe mtu mwenye tiketi ya kutokuwasamehe waliomkosea ni yule tu ambaye yeye huwa hamkosei Mungu. Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, najua una mengi ambayo unayapeleka mbele ya kiti cha enzi. Bwana anatukumbusha imetupasa kuwasamehe wale ambao walitukosea. Haijalishi kosa ni kubwa kiasi gani. Najua maumivu ni mazito, wewe mwenyewe huwezi. Mwambie Bwana, maumivu haya ni makubwa. Mwambie Bwana, mimi siwezi. Yeye achukue maumivu yale. Bwana atabeba mzigo huo na atakupatia moyo mwepesi. Utakuwa mtu huru mbele za nafsi yako na utakuwa mtu huru mbele za Bwana. Napendekeza siku ya leo wasamehe waliokukosea, ili sala zetu, ili nasi pia tuweze kusamehewa pale ambapo tumemkosea Mungu wetu. Baba mwema, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu unatuita tuendelee kuwa watoto wako. Miongoni mwetu tumewahi kufanyiwa makosa, na makosa hayo Baba ni makubwa, uchungu ni mwingi. Yesu, tupatie moyo wa kusamehe, tunayaleta kwako. Maumivu hayo hatuwezi kuyabeba, wewe unaweza kuyabeba. Tunayaleta kwako, tumechagua kusamehe. Tusamehe dhambi na makosa yetu, tutendee mema, jibu maombi yetu sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
I'm forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You were condemned,